Mimi naitwa Emmanuel Zablon Lukuba, ni mhandisi wa Mamlaka ya Mawasiliano, niko ofisi za kanda ya Ziwa. Labda kwa kifupi kabla sijaelezea shughuli ambazo tunafanya mahali hapa, niweze kusema Mamlaka ya Mawasiliano ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa kwa sheria namba 12 ya mwaka 2003. Na Mamlaka ya Mawasiliano inasimamia sekta tatu, yaani tunasimamia huduma za posta. Tunapozungumzia posta tunawajumlisha wale ambao wanasafirisha barua au vipeto vidogo vidogo, mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini vile vile tunasimamia sekta utangazaji. Tunaposema utangazaji, yani ni redio na television. Na kuna utangazaji wa aina nyingi hata kwa kupitia mtandao, yani internet na mambo mengine. Lakini vile vile tunasimamia watu wanaoagiza vifaa vya mawasiliano kama vile simu kutoka nje ya nchi na kusambaza kwa rejareja au kwa jumla ndani ya Tanzania. Kwa hiyo watu wote unaoona wanaouza simu za mkononi tunawapatia leseni sisi Mamlaka ya Mawasiliano. Na kitu kingine ambacho tunasimamia huduma za simu. Tunaposema huduma za simu au sekta ya simu, tunamaanisha ni simu za mezani na za mkononi. Sasa kwa kifupi labda nizungumzie hili zoezi ambalo tunalifanya hapa viwanja vya Changarawe, Karagwe. Hili zoezi lina manufaa. Tunafanya usajili wa laini za simu kwa alama za vidole. Kwa nini ni muhimu kusajili laini zetu za simu kwa alama za vidole? Kwamba kuna faida nyingi, ikiwepo vile vile faida ya usalama. Kwamba sasa hivi kuna baadhi ya watu unaweza kukuta anapigiwa simu na mtu, anaenda kule anatekwa, lakini ukifuatilia rekodi ya yule mtu unakuta majina yaliyosajiliwa kule atambulikani. Lakini kwa zoezi hili litasababisha kila mtu aweze kutambulika, kwa sababu unasajili kwa alama zako za vidole na vidole vyako havifanani na mtu mwingine. Kwa hiyo hii vile vile itapunguza utapeli. Utaona zile message ambazo zinazotumwa kwa watu kama vile kwamba ile pesa nitumie katika line hii au ile dawa niliyomsaidia ndugu yako amefanikiwa, kwa hiyo na wewe kama unahitaji, hizo messages zitaweza kuondoka kwa sababu kila mmoja atakuwa anatambulika. Kwa hiyo ukiangalia hapo mwanzo vilikuwa vinatumika vitambulisho mbalimbali katika kusajili simu ambavyo mtu alikuwa anaweza kuvigushi au kufoji vile vitambulisho. Lakini kwa sasa hivi kitambulisho pekee itakuwa ni kitambulisho cha taifa, yani cha NIDA. Na kile kitambulisho mtu hawezi kwa namna yoyote kukifoji kwa sababu namba zinatolewa na serikali, hawezi akagushi. Kwa hiyo hiyo itasaidia kupunguza utapeli na vile vile uchumi utakuwa. Kwa nini tunawasisitiza wananchi wajisajili? Kuna wengine wanalalamika kwamba hawajapokea namba, lakini kwa takwimu tulizonazo hadi kufikia tarehe 10 mwezi wa 12, laini ambazo zilikwisha kusajiliwa ambazo ziko katika mfumo zinatumika katika mawasiliano ni kama milioni 47, ni milioni 47 na. Lakini laini ambazo zimesajiliwa kwa alama za vidole ni laini 21, milioni 21. Kwa hiyo utagundua ni kama laini milioni 20, takribani milioni 20 zinatumika kwenye mawasiliano lakini hazitambuliki. Kwa hiyo naona mpaka hiyo tarehe 10 mwezi wa 12 NIDA imeweza kutoa vitambulisho vya taifa ambavyo ni takriban milioni 19. Lakini cha ajabu cha kushangaza, kati ya wale watu ambao tayari wana zile namba za utambulisho, zaidi ya watu milioni 5 wenye namba za utambulisho hawajaamua kwenda kusajili. Kwa hiyo namba wanazo lakini bado hawajasajili. Sasa nini kitafuata? Serikali imekusudia ile tarehe 31 mwezi wa 12 saa 6 usiku laini zote ambazo zitakuwa zijasajiliwa kwa alama ya vidole hizo zitaondoka katika mfumo. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wa Karagwe na mikoa yote ya Tanzania au Tanzania kwa ujumla waweze kufika kusajili laini zao kwa alama za vidole ili kuondoa usumbufu. Japokuwa niweze kuweka angalizo, Kwamba zoezi la kusajiliwa litaendelea hata baada ya tarehe 31, lakini laini ambazo zitakuwa katika mfumo kwanza zitaondolewa ambazo hazijasajiliwa. Hapo itafikia watu au itawasababisha watu waweze kufuata utaratibu. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wameuliza maswali ni vipi kuhusiana na wale watu ambao pengine vidole vyao haviwezi kusoma katika ile mitambo ya kusajilia inayotumika na makampuni ya simu. Serikali imeweka utaratibu, watu kama hao, pengine kuna watu hawana mikono, watu kama hao serikali imeweza kutengeneza mfumo ambao unawasiliana na NIDA, unawasiliana na uhamiaji, unawasiliana na watoa huduma. Naposema watoa huduma, inaweza ikawa kampuni ya Airtel, Vodacom, Tigo, Halotel au TTCL. Kwa hiyo kwa mtu ambaye pengine vidole vyake havisomi lakini ana kitambulisho cha NIDA, ni kwamba yule mtoa huduma wake anaweza ikawa ni kampuni yote ya mawasiliano, atavuta taarifa zake kutoka NIDA. Sasa wale watu wa NIDA watampatia maswali ya kumuuliza huyo mtu. Huyo mtu akipata zaidi ya asilimia 66 basi anasajiliwa, kwa sababu taarifa zake ambazo ziko NIDA na kile kitu anachokisema yeye zinakuwa ziko katika muafaka. Kwa hiyo itaonekana ni mtu sahihi. Vile vile kuna wageni ambao wanaingia katika taifa la Tanzania, wao sio raia lakini wanaingia katika mipaka yetu, wako katika makundi mawili. Kuna wale ambao wanakaa zaidi ya miezi 6 au lazima wapewe kitambulisho cha NIDA, lakini kitawatambulisha kwamba wao ni wageni, watasajili kwa hicho kitambulisho cha NIDA. Lakini wale ambao wanakaa chini ya miezi 6 au watasajili kwa kupitia hati yao ya kusafiria, inaweza ikawa passport. Kwa hiyo ndio hivyo, ndugu mtangazaji, tunawahamasisha wananchi wote waweze kujitokeza kwa wingi kusajili laini zao kwa alama za vidole ili kuepuka usumbufu. Mwitikio, naona mwitikio ni mzuri kabisa, watu wamejitokeza kwa wingi na kila sehemu mwitikio unakuwa mzuri, naamini zoezi litakwenda vizuri kabisa. Kwa wakati huu zoezi linapofanyika hapa katika viwanja vya Changalawe, Kayanga, Karagwe, vile vile kuna zoezi hili linaendelea Misenyi kwa siku ya leo, na tukitoka hapo tutaelekea Muleba.